Bado mzozo unaendelea, mashabiki mbalimbali wanataka kuelewa chanzo lakini pia na suluhisho la hii hali ambayo Diamond Platnumz na Zuchu anaipitia. Jambo kubwa ambalo watu wengi sana linawachanganya akili na mashabiki kiujumla hawajapendeza nalo ni swala la Zuchu kuweza kuannounce public, yani kuweka tangazo lililokuwa wazi kupitia Insta story yake siku kadhaa zilizopita kuelezea jinsi ambavyo yeye na Diamond Platnumz wameweza kutengana. Hivi sasa hakuna tena ndoa kati yao, kama harusi ilishafanyika na wakaishi kwa muda fulani, lakini Zuchu akaona yale ambayo anafanyiwa kwa upande wake hayamridhishi na hajapendezwa nayo, so ameona tu anawe mikono aondoke. Kama ni kushiba basi penzi limekwisha mtosheleza. Zuchu hataki tena masuala ya usumbufu kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hiki ndio kitu ambacho Zuchu ameona kitakuwa kama suluhisho zuri kwa upande wake yeye. Of course si swala la kawaida kuweza kuona ndoa ikivunjika, kwa sababu ndoa ni jambo la heri na ni jambo zito. Kuona mtu mpaka ameamua kufunga ndoa na mtu fulani, basi ujue ni namna yoyote ile kwamba vitu hivyo bwana vina maana kubwa sana na wamekubaliana kwa uzito wa hali ya juu, na ndio maana sio rahisi kila wapendanao waweze kufunga ndoa. So baadhi ya wadau na mashabiki wamewaomba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakae sawa, lakini pia kwa upande wa mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, watu wanataka aingilie hili kati na atoe usia wake akisimama kama mzazi. Tunafahamu kwamba mara nyingi huwa wanazungumza mengi, wanayaweka sawa na kuelezea namna ambavyo wao kama watu wazima wamepitia kwenye hali kama hizi. So situation hizi hapa huwa zinawekwa sawa, then maisha mengine yanaendelea kama kawaida. So hivi ndivyo ambavyo mashabiki wamereact, lakini pia kwa upande wa mama yake na Zuchu, asilimia zote anaonekana kabisa kwamba anataka zaidi kuona penzi la Diamond pamoja na Zuchu likiendelea kukua, wakileta wajukuu zaidi, kwa sababu tayari ni wanandoa hawa, wakiongezea pia mifumo pamoja na kila kitu cha kindoa kikae sawa. So inapokuwa watu hawa wawili wanapishana pishana na kukwazana kila maana, inakuwa haileti mambo mazuri kwenye jamii, na si vyema wao kuendelea kubishana bishana kwa namna hii ama kwa staili hizi kila siku.